Moja ya couple ambayo iliweza kushika kasi katika mitandao ya kijamii, lakini kwa kipindi hicho kwenye magazeti, tunakumbuka kipindi hicho kwenye magazeti Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz ndio ilikuwa ni couple bora kabisa, na kama unakumbuka vizuri hata hajaja WhatsApp, hata hajaja Facebook. Facebook ilikuwepo lakini kidogo ilikuwa iko chini sana, lakini pia Instagram ndo kwanza ilikuwa inaanzaanza, lakini kwenye kipindi kile ni kwamba Diamond pamoja na Wema Sepetu kwenye magazeti waliteka sana, na kitu ambacho kinaonekana ni kwamba hakuna couple ambayo kiukweli ilikuwa inapumua kipindi kile. Kwa sababu tunaona Wema Sepetu kila alikuwa anafanya pamoja na Diamond kikweli ilikuwa ni historia. Sasa baada ya kuachana kwa Diamond pamoja na Wema Sepetu, hakuna couple nyingine tena hapo katikati ambayo kidogo iliweza kutikisa. Labda kidogo naweza kusema pengine Zari pamoja na Diamond, kwa sababu tunaona Zari na Diamond kiukweli ilichukua pia mashabiki, lakini kwa Wema kidogo ilikuwa ni kali zaidi. Sasa hivi couple ambayo imeweza kutrendi kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa, 2022, 2023, 2024 na 5 na 6, hapa tunazungumzia couple ya Harmonize pamoja na Kajala. Sasa hawa wamechukua mikoba ya Diamond pamoja na Wema Sepetu na wamefanya kazi nzuri, lakini pia kila wanachokifanya sasa hivi kimekuwa ni content. Kila wanachokifanya sasa hivi kimekuwa kina mantiki kwa watu, lakini pia hata mashabiki zao. Chochote wanachokifanya sasa hivi kinateka mitandao ya kijamii kwa namna yake ya kipekee zaidi. Na hata ukizingatia ni kwamba kwa upande wa Diamond pamoja na Zuchu wamejitahidi sana kuweza kuipindua ikapo, lakini imeshindikana. Inaonekana Makonde pamoja na Kajala ni kwamba kila kitu kimeonekana kwenda vizuri zaidi. Japo huku kwa Harmonize na Kajala hakuna zile stori za familia, mara si na Mama Dangote akina Juma Lokole, hamna. Yani huku unamzungumzia Harmonize kama Harmonize na Kajala kama Kajala. Sasa Mr Pimbi ameweza kusema kwamba hakuna couple bora ya muda wote kwa sasa bila kuzungumzia couple ya Harmonize na Kajala. Na sasa hivi tunaona sasa hivi wanataka kuoana mwaka huu 2026. Wanataka wameshachumbiana kwa sasa hivi wanataka kuoana. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja akaipindua. Mfano ametolea mfano couple ya Navy Kenzo ya Aika pamoja na Naril. Kidogo ilikuwa ni couple nzuri sana, of course ni one of the best couple in town, lakini imepoa sana. Akaja Jux akamuoa Priscilla, mtoto kutoka kule nchini Nigeria, lakini bado imekuja couple ya Paula pamoja na Marioo, bado imepoa. Imekuja couple ya Paula Zuchu pamoja na Diamond, lakini bado still imepoa. Sasa ukija kwa upande wa Harmonize na Kajala, tunaona kwanza wametulia. Kila unachokifanya kimekuwa ina make attention kwa watu, inachukua attention nyingi sana, na pia tunaona comment zimekuwa nyingi sana. Mfano sasa hivi ukiangalia kila anachokifanya Kajala akiposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, comment elfu ngapi, likes elfu ngapi, unaona kabisa kwamba hakuwahi kupata hizo comment. Na pia kwa upande mwingine ni kwamba hata Kajala, hata Harmonize pia tunaona akiposti habari ya Kajala tunaona anapata followers wa kutosha. Tunaona sasa hivi Instagram page zao zimeonekana kuwa zinachangamka muda wote, watu wamekuwa wakichungulia kuna nini. Sasa hicho ndio kitu ambacho mzee wa Fakti naungana naye na anasema hakuna couple nyingine ambayo imeweza kufanana na Kajala pamoja na Harmonize. Sasa watu wamekuja kutoa maoni yao. Je, ni kweli kwa sasa hivi ndio couple bora kuliko couple zote au sio? Na je, ni kweli Harmonize ni kwamba amechukua mikoba ya kaka yake Diamond kipindi kile ambacho alikuwa na Wema Sepetu? Je, ataweza kufikia ule moto? Japo mitandao ilikuwa sio mingi tofauti na sasa, lakini kwa kipindi kile tunaona watu wengi kwa bado hawajafika town, lakini pia wale waliofika town walikuwa tunafahamu Kwenye magazeti hata mikoani pia kwenye magazeti pia tuko tunaona Wema Sepetu pamoja na Diamond, kila kitu kilikuwa fresh kabisa. Sasa maoni kwa kama yafuatavyo kuhusiana na maoni ya Mr Pimbi. Mmoja akaandika, wewe kapo yako ipo wapi ndugu? Mwingine sema Harmonize kumbuka uliopita. Mwingine akasema kwamba Kapimbi abujubuju. Mwingine akasema kwa hiyo umechukua posho kutoka Konde umeacha kumponda. Kwa maana ya kwamba kuna wakati anasema kwamba yeye huwa haokoti kwa Harmonize, anaokota kwa Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona mara kwa mara amekuwa akimponda Harmonize kwa sababu anakuwa anaokota upande wa pili, anapata posho. Mmoja akasema hii koti ndio nilikuwa naitafuta, nimeshangaa jamaa kawa rafiki ghafla wa Harmonize, imekuwaje tena? Mwingine akasema vipi mwenzetu, hayo macho watadumu milele, Mungu awaongoze, tunawapenda sana. Hayo yako ipo wapi? Hakika ni kapo namba 1 hii kiboko. Mwingine akasema kwamba yes we love them, Mwenyezi Mungu atulinde na kuibariki hii kapo. Habari pole na majukumu. Na mwingine akasema kwamba siku hizi hupindishi brother, I like timu wafupi gonga like. Manake timu watu wafupi unagonga like kama hivyo, manake anakubaliana anachokizungumza Mr Pimbi. Hiyo wewe ndio unazungumzia watu wapo busy na mambo yao ya bandari kuuzwa, rasilimali kuuzwa bana. Mwingine anasema kapo kapo kapo, huo ndio ujinga, badala ya kujadili homa zinaibuka huko, busy kujadili upuuzi. Of course hivi kuna homa homa of course, lakini sio mambo yetu. Brother umepoa kwa ukweli, yani kapo imetuta. Mwingine akasema anaizungumzia hii kapo ni wewe peke yako chawa. Kweli kabisa ni kapo bora. Harmonize Kajala ndio kapo bora leo mpaka milele. Mmoja akasema leo umenifanya nimekufuru tena. Upendo wa leo kesho itaanga kuliko jana, wadumu milele pamoja hadi kifo kitawatenganisha. Mmoja akasema hiyo sio kapo Mr. Hiyo ni mahusiano. Unachoongea Mr Pimbi hujakosea kabisa, wanaendana sana. Sisi mashabiki tunajisikia furaha sana Kajala kwa pamoja na Harmonize. Sasa kwa jinsi maoni yanavyoonekana hapa ni kwamba wameungana na wame agree 100%. Sasa ukiangalia kwa mfano alichokiposti mara ya mwisho Kajala akasema yani sasa hivi tungeshakuwa mbali. Maana yake ni kwamba maisha yake pamoja na Harmonize kama wangekuwa hawajaachana wangekuwa mbali, au sio bwana? Posti hiyo ina like 11,000, 112,000, lakini pia na comment zaidi ya 5,400 na watu wamereposti 2,000 na walioshare ni watu 2,000. Lakini kicha mbali na hivyo kuna ile post ambayo aliposti Kajala ilikuwa na jumla ya likes 200,000, lakini na comment 7,000 ambapo aliweka HK forever. Kwa hiyo tunaona hata sasa hivi followers watakuwa wengi sana ambao watakuwa wanafuatilia habari zake kwenye Instagram page yake. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.